Hapa ni nje ya dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Wafanyabiashara wapo hapa, kila mmoja akiendelea kufanya shughuli zake, lakini tunaona pia mmiminiko wa mashabiki, wadau mbalimbali wa soka wakiendelea kujitokeza kwa wingi kabisa kuhakikisha wanashuhudia mtanange huo, ligi kuu ya NBC Tanzania Prisons akimkaribisha mwananchi Yanga Sports Club majira ya saa 10 za jioni. Unaona mdogo mdogo watu wanamiminika kweli kweli, kila mmoja akiwa na shauku kubwa ya kuja kutizama mtanange huo, huku kila mmoja akiwa na imani kubwa kabisa na chama lake. Wa Tanzania Prisons wana imani na chama lao kwamba kuondoka na alama tatu kwenye mchezo huo, lakini kwa wananchi Yanga Sports Club na wao wana imani kubwa ya kuendeleza ubabe wa kuchukua alama tatu kwenye michezo, na wanakuambia wao hawaachi kitu. Na kwenye mchezo huu Yanga Sports Club anaingia akiwa na alama zake 37, michezo 14 ambayo tayari ameshacheza, ameshinda michezo 12, ametoa sare mchezo mmoja huku akipoteza mchezo mmoja, na yuko kileleni pale, anakuambia anapigwa na baridi. Hawakutana na mashabiki wa Yanga wanakuambia hivyo. Lakini kwa upande wa Tanzania Prisons ambao wao ndio wenyeji wa mchezo huu wako katika nafasi ya 9 msimamo wa ligi kuu ya NBC, michezo 14 wameshinda michezo minne, wametoa sare michezo mitano huku wakipoteza michezo mitano. Alama ni 17. Tofauti hapo tunapata 20. Kwa ukiona hapo kila mmoja anataka kupata alama tatu ili ahakikishe anajiweka vizuri kabisa. Yanga wanataka kutetea ubingwa wao, Tanzania Prisons wanataka kujiweka vizuri katika nafasi waliokuwepo ya 9, basi wapande na maisha mengine yaendelee. Unaona hapa kila mmoja yuko na shughuli zake tofauti tofauti, lakini lengo ni moja tu, mtanange wa ligi kuu ya NBC Tanzania Prisons akimkaribisha mwananchi Yanga Sports Club. Nakumbuka ni maadhimisho ya miaka 89 ya klabu ya Yanga toka kuanzishwa kwake. Tulishuhudia mambo mengi yakitokea siku ya jana ya Februari 10 asubuhi kabisa na mapema, wananchi Yanga walianza na wananchi Mbeya jogging, walikimbia kweli kweli, na baadaye mambo ya supu supu kaenda ikanywewa pale. Baada ya hapo usiku basi mafataki tukayashuhudia masebene hapa na pale. Jimmy Manzaka mfalme wa rumba aliongoza hapo katika swala zima la burudani, mambo yakawa ni mazuri. Na kwa upande huu wa leo sasa wanakuambia wanataka kwenda kumalizia shughuli yao katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, ambapo wanakwenda kucheza na Tanzania Prisons. Tunashuhudia hapa mashabiki wanaendelea kuja, kila mmoja akiwa na imani kubwa kwelikweli ya mchezo huo, lakini mwisho wa siku dakika 90 za mchezo na ndizo ambazo zitaamua ambaye atakuwa amejipanga vizuri kuondoka na alama tatu, ama je watagawana alama, kila mmoja apate moja, na ambaye atakuwa hajaja vizuri, atakayezidiwa mbinu na mwenzake, basi huenda akaondoka na kilio. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Justin Kasimba, na kazi yetu kubwa sisi Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Kefa Security, mabingwa ulinzi bora na ambao una uhakika zaidi. Ukihitaji ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa majumbani, basi kampuni pekee ya kuiona kwa ajili ya ulinzi bora ni K4 Security. Medali Motors, kampuni ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja nchini Tanzania, wanapatikana Dar Free Market kule jijini Dar es Salaam, ghorofa ya kwanza. Tuko hapa Mpenja TV kuletea kila ambacho kitaendelea kwenye mtanange huo. Anayekuja na vuvuzela haya, anayejua atapiga miruzi haya, mwingine ambaye naye anajua yeye atatumia tu kuongea kawaida. Kila mmoja na staili yake ambayo anahisi yeye itakuwa ni safi kabisa. Tazama hao mashabiki wakiendelea kumiminika hapa katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya.
Oyo. Bye bye.
Unaenda pale utanipigia baadaye. Leo
Pia jamaa shota tayari.
Bado hamjasema, yaani mpaka mseme. Ninauza kava za Yanga na Simba, unatengenezewa kwenye simu ya aina yoyote ile. Yanga 7,000, Simba 5,000 na mazungumzo pia yapo. Kava za Yanga na Simba zinapatikana hapa, iwe iPhone. Wewe Simba 5,000 na mazungumzo pia yapo.
Yaani mimi nienda kusafisha njia kule ikawa nimewekwa ndani.